Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu, tuna endelea au kuvinjari vinjari katika viwanja vya ilmu na maarifa na kusaidiana baadhi ya mambo ambayo yanataalaki vyema na dini yetu, ima katika sura ya tabia, mienendo, nidhamu, adabu, basi haya na yale katika viwanja vya elimu. Leo nimependa nikupende kipande kidogo kuhusu imamu wetu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, namna alivyokutana na bwana mkubwa alimul Madina Malik bin Anas rahimahumallahu jami'an. Nipate kidogo dondoo alau basi tuone raha ya namna ambavyo wale wanachuoni wetu katika madhehebu yetu walivyokuwa, hizi sifa tunazowapa zinaendana na matendo yao na namna tunavyozungumza inaendana na sajaya zao. Basi katika maneno kidogo kuhusu misafara yake Imam Shafi rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu, nimechagua huu. Anasema qala Sheikhu al-Imamu al-Alimu al-Muqri. Maneno haya amesemwa na shekhe imamu mwanachuoni mkubwa mwalimu Abul Qasim Baba Qasim Abdul Aziz ibn Yusufa Al-Dubairi, Sheikh Abdul Aziz ibn Yusufa Al-Dubairi Al-Maliki, ambaye huyu ni mwanachuoni wa madhehebu ya Maliki. Biljami al-Atiqi kayasema maneno haya katika msikiti mkubwa wa Ijumaa wa Al-Atiq. Au kayazungumza haya akiwa katika chuo kikuu cha Al-Atiq. Haya, Bimisra, hapo ni katika mji wa Misri, fi sana, katika mwaka 53 wa 500, mwaka 553 zamani. Haya ndio maneno bwana akasema wakati huo. Akasemaje na yeye bwana mkubwa huyu? Akhbarana Sheikh, alitupa habari hizi Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Fathi al-Ma'ruf bi Ibn al-Habashi. Maneno haya, habari hizi katupa Sheikh Abu Muhammad Baba Muhammad Abdullah ibn Fathi, naye ni Abdullah ibn Fathi al-Ma'rufu, alikuwa akijulikana sana kwa Ibn al-Habashi. Kasema maneno haya sana mwaka 30 wa 500, mwaka 530. Akasemaje bwana? Akhbarana, katupa habari kama hizi Asharifu al-Qadhi, Sharifu Qadhi pia Al-Musawi ibn Ismail ibn Ali al-Husaini al-Muqri fi sanati 84 wa 400, mwaka 484 biljamii al-Atiqi. Huyu bwana alitupa habari hizi akiwa katika msikiti mkuu wa Ijumaa wa Al-Atiqi bimisra, Misri. Qala, na ikasema akhbarana shekhu, habari hizi ikatupa Shekhe Abul Abbasi Ahmad ibn Abdul Ibrahimu Al-Farisi, naye ni Ahmad ibn Ibrahimu, ni Mfursi huyu, fi Rabiil Awwali, katika mfungo sita sana mwaka 51 wa 400, mwaka 451. Kala, naye akasema huyu bwana, akhbarana Yahya ibn Abdullah ar-rajulu salih, aliyotupa habari hizi ni bwana Yahya ibn Abdullah, naye ni mtu mwema. Wa Yahya ibn Musa, na Yahya ibn Musa al-Madari Bimisra, Misri hiyo. Kala, nao wamesema watu wawili hao, hadathana Abul Hasan, habari hizi katusimulia baba Hasani Ahmad ibn Muhammad al-Wa'idhi, Ahmad ibn Muhammad al-Wa'idhi, ambaye bingwa wa kuwaidhi, al-Misri, mtu wa Misri, al-Karrazi, wa eneo la Karrazi au nasabu ya Karrazi. Kala, amesema hadathani, huyo ndo kawasimulia wote hawa waliokuwa katika hii silsila, wakapeana hili neno moja baada ya mwingine. Anasema hadathani Abul Faraji, maneno haya kanisimulia Abul Faraji Abdul Razaki Humaidani, Abdul Razaki Humaidani Al-Bitin. Qala, amesemaje? Hadathani Abu Bakari, hai hizi habari kanisimulia Abu Bakari ibn al-Mundhir, nimesimuliwa habari hizi na bwana Abu Bakari ibn Mundhir. Qala, naye kasema hadathani Rabi'i, haya maneno kanisimulia Rabi'i ibn Suleimani, Ibn Suleiman. Hii ndiyo silsila. Qala, huyu bwana anasemaje? Rabi ibn Suleiman, sami'tu al-Imam Ash-Shafi'i, nimemsikia Imam Shafi'i radiyallahu anhu yaqulu, akisema faraktu Makka, niliacha Makka, manake niliondoka Makka, wa ana ibn 14 sana, na nikiwa ni mtoto wa miaka 14. Sawa, anasema niliacha Makka nikaondoka, wa ana ibnu 14 sana, nikiwa ni mtoto wa miaka 14. La nabata biardhi, eneo letu halina mimea kabisa. Minal abtahi, kuanzia eneo la Albatha Maka hiyo, ila Thita, mpaka mji mwingine wa Thita, eneo hilo hakuna mimea. Wa alaiya burdatani, na mimi nina mashuka mawili tu maskini, yamani yatani ya Yemen, yani akijifunga moja anajifunika jingine. Faraaitu rakaban rakba, nikaona msafara. Kaondoka hapo kijana miaka 14 maskini, anasema nikaona msafara. Fasalamtu alaihim, nikawasalimia msafara huo. Faradu alayya salama, wakanirejeshea salamu na mimi. Wawathaba ilayya sheikhun, na akanikimbilia mzee mmoja, kana fihim, alokuwa yupo miongoni mwa watu wale, ule msafara ule. Kala, akasema yule mzee, saaltuka billahi, nakuomba kijana, nakuuliza, nakuomba. Hasa hii kwa maana saala inakaa mahala pengi sana, kwa tafsiri yake itakuja kutokana na mahala ilipo katika jumla. Tuangalie ile maneno ya Kiarabu yana shida hiyo, yanaweza kuwa neno moja likawa na maana mengi. Neno ni moja likawa na maana mengi. Sasa hapa huyu bwana anamwambia saaltuka billahi, ninakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ila ma hadharta ta'amana, ila si jingine upate kuhudhuria chakula chetu. Manake wanamkaribisha chakula. Qala Shafi'i, akasema Shafi'i radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anasemaje baada ya habari hizi? Wama kuntu alam, anasema mimi nilikuwa sijui annahum ahdharu ta'ama, kwamba mabwana wale wamehudhurisha chakula pamoja nao, sikujua. Fa ajabtu musri'a, nikajibu haraka sana, ghaira muhtashimi, sawa, kidogo sikufanya heshima, yani kwa ile hali niliyokuwa nayo maana yake hapo unajua kwamba kipindi hicho kilikuwa ni hali ya ukame kama alivyozungumza bwana mkubwa, na unaweza kuta hapo siku mbili tatu labda hajapata riziki. Kwa hiyo anasema nikajibu kwa kasi ya ajabu isiyokuwa na dalili kidogo ya heshima, yani nimefanya kwa haraka na maana maeneo kama hayo ukiambiwa bwana tukale, itakiwa kidogo sema asanteni, lakini bwana tu tukale sasa, atende bismillah, ghaira muhtashi, utakuwa kidogo umefanya si heshima. Na watu wenzetu wa zamani sifa yao kubwa ni kusema kweli, walikuwa wakipenda kusema kweli. Ingekuwa mimi na wewe ndio tutasimulia hichi kisa hapa hapo, ungekauka kidogo, taka uonekane mtu tofauti sana. Wao walikuwa wanasimamia ukweli na wanaishi ukweli. Kwa hiyo akasema nikafanya hivi. Haya, Akasema sikujua kuwa amekuja na chakula, lakini mara tu aliponiambia kuwa wana chakula, basi nikajibu haraka sana, sio kwa kasi ambayo kidogo imeonyesha sikufanya heshima. Haya, faraaitu alqauma yakuduna at'ama, nikaona watu wakichukua chakula bila khams, sawa, kila mmoja anachukua kwa vidole vyake vitano. Wayadifauna biraha, kisha wanavipeleka taratibu kile chakula, mtu anakichukua hivi hivi hivi, sawa, naona sio hivi, hivi hivi pa kusha, anasema kisha anavipeleka biraha taratibu taratibu. Ameona Imam Shafi watu wale walivyokuwa na insaf katika masala ya makulaji, sawa. Sema fa akhastu akhadhahum, sawa. Sasa nikachukua na mimi kama wanavyochukua wao, kaila yastabshi alaihim, sawa, maakali, ili aina ya ulaji wangu sasa isije ikawa kera. Ina maana alikuwa na njaa kali kabisa. Kwa maelezo haya, sio kwa watu wa mantiki wanaelewa kwamba hichi kinaashiria nini, sawa. Ukiona hivi unaingia kwenye mlango wa tasawur kule, unapata kujua maana yake bwana alikuwa akimaanisha nini kusema hivyo. Wa shekhe yanzuru ilai, na yule mtu mzima shekhe mzee yule ananiangalia. Thumma akhastu sikha, kisha nikachukua cha kunyweshea kile, yale maji yaliokuwepo mle kwenye kile cha kunyweshea. Fasharibtu, nikanya, wa hamidtullah, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa athnaitu alayhi, nikamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhbara alayya shekhe, yule mzee akanikabili. Wakala, na akasema, amakiyu, wewe ni kijana wa Maka eh? Anta, wewe. Qultu makiyu, asema nikasema ndio. Kala, kisha yule mzee akasema, akurashiyu, wewe ni Mkureishi. Anta, wewe Quraishi juna anta, wewe ni Mkureishi wewe. Ndivyo kweli wewe ni Mkureishi? Qultu, nikasema, Imam Shafi asema Quraishi, ndio mimi Mkureishi. Thumma aqbaltu alayhi, kisha nikamkabili mimi. Wa qultu, nikasema ya am, ewe ami yangu, kampa heshima ami yangu, bimastadlalta alai, kitu gani kinakupa dalili za haya unayosema kuhusu mimi? Ama kala, yule mzee akasema, ama fil hadri, ama sasa hivi hivi tunavyoangalia na hapa, fabizai, mavazi yako, aina ya uvaji wako inanipa picha kwamba wewe ni mtu wa aina hii. Wa ama fi nasabi, ama katika nasabu mpaka nikajua wewe ni Mkureishi, nikakuuliza hili ni hakiki? Fabi akli taam, aina yako ya kula chakula. Ameonyesha nidhamu ya ulaji ya hali ya juu sana, namna ambavyo asili ya Makureishi katika kula ni hivyo. Akajua huyu ni Mkureishi, ndio maana akamuuliza wewe ni Mkureishi. Ana njaa kweli kweli, lakini amekwendana na watu kwa namna nzuri kabisa. Li'annahu min ahabba, li'annahu, kwa sababu hakika man ahabba yaakula ta'ama nas, mtu akiwa anapenda kula chakula cha watu, ahaba, pia mtu huyu huyu hupenda ayakulu ta'amahu, watu pia wale chakula chake. Sawa, yale maji Imam Shafi aliokuwa ametoa kuwapa watu yalikuwa si yao, ndo anachomaanisha. Kwa hiyo alichukua maji yake akanywa, akamshukuru Mungu, pia akawapa na wenzake. Ndio yule mzee kajifunza pale kutokana na nasabu ya Makureishi, namna ya ulaji wao na namna jinsi wanavyopenda kuwafanyia wenzao mambo ambayo wao wanafanyiwa. Anasema nikagundua. Wadhalika fi Quraish hususwa, na mzee anasema tabia hii iko kwa Makureishi sana. Yaani hii ni sifa ya Makureishi maalum kabisa kwa ajili yao, wanatambulika kwayo. Qala Shafi'i radhiyallahu anhu, akasema Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, fakultu li sheikh, nikamwambia yule mzee, Min aina anta, wewe ni mtu wa wapi mzee? Qala min Yathrib madinati nabii, mimi bwana ni mtu wa Yathrib madinati nabii, huo ni mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio natokea huko mimi. Yathrib ni jina ambalo ulikuwa ukiitwa mji wa Madina kabla ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia pale. Kisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupa huo mji jina la Madina, nalo ndio likashika na kupoteza majina mengine yote ya zamani. Ehe, haya, kunaendelea nini sasa baada ya hivyo? Fakultu, Imam Shafi baada ya kusikia mzee anasema ametokea Yathrib Madina, Anasema fakultu lahu, nikamwambia yule mzee, manil alimu biha, hivi huko Madina nani mwanachuoni? Imam Shafi ameanzisha maongezi sasa ya yule mzee baada ya kwamba wameshatambuana vizuri. Nani mwanachuoni huko Madina? Walmutakallimu fi nafsi kitabillahi taala, na anayeongea kwa dalili za nguvu kabisa za kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nani? Walmufti, na ambaye ndo anafutwa anamaliza masala yanayowasumbua watu huko Madina. Bi akhbari rasulillah, ambaye anatumia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kutolea hoja za kielimu, kuwafundisha watu hukumu za masala mbalimbali ya kidini. Qala sayyidi, akasema yule bwana, sayyidi, bwana wangu, anasema Ibnu Asbaha Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, sawa, kijana wangu, bwana wangu, hayo yamekuwa huko ni mambo ya Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, sawa. Huyo ni kijana yuko huko, mambo hayo unaozungumza yote yamekuwa ni yake yeye. Hizo sifa zote unazozungumza ni sifa za nani? Sifa za huyo kijana anaitwa Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Qala Shafi'i, akasema Shafi'i radhiyallahu anhu, faqultu, nikasema hapo sasa, wa shauqahu, natamani kiasi gani jamani, ila Maliki, huyu Maliki huyu nipate kumwendea mimi, natamani kiasi gani mimi kumwendea huyu Maliki. Faqala li, yule mzee akasema, kad badla Allahu shauqaka, mapenzi yako yametimizwa na Mwenyezi Mungu. Undhur ila hadha albair, yule mzee anamwambia Imam Shafi, mapenzi yako yamfanyaje? Yametimizwa. Undhur, angalia, ila hadha albair, huyu ngamia huyu, mcheki wewe huyu ngamia huyu, al-awraq, ambaye ana rangi ya majani yalokauka. Fa innahu ahsanu jimarina, huyu ndo ngamia mzuri sana kwetu sisi. Sawa, ana rangi kama ya kimajani yalokauka kauka. Wa nahnu ala rahili, sisi tuko katika msafara huo wa kwenda huko. Walaka minna husnu suhba, sasa wewe kwetu sisi umepata watu wazuri sana wa kuongozana nao, hata taswila ila Maliki, mpaka utakapofika kwa Imam Maliki. Fama kana ghairu baidi, hapakuwa mbali tena. Hata kataru ba'dhuha ila ba'd, mpaka waka amshana wengine kwa wengine, kwamba haya haya haya, ile hali ya kuhimizana kwamba msafara umeanza sasa. Wa arkabuni albaira alawraq, wakanipandisha kwenye ule ngamia wa kimajani majani makavu. Wa akhadha alqaumu fi sairi, watu wakaamsha mwendo, wakaamua kwenda. Wa akhadhtu ana fi darsi, sawa, mimi nikaingia katika kusoma. Yuko safari, Sikiliza kazi ya watu wa zamani walivyokuwa wana ilmu na wana himma ya kuitafuta ilmu. Anasema nikaingia mimi katika kusoma, fakatamtu min Makka, kuanzia Makka ila Madina, mpaka Madina. Katika msafara huo nimehitimisha 16 hitima 16. Katika hiyo safari ya kutoka Maka kwenda Madina, njiani yeye anakwenda akisoma. Alichokuwa akisoma nini? Qur'an. Basi baina ya Maka mpaka aje afike Madina hitima ngapi? 16. Yaani na maana haya ndio maongezi kaamua awe anaongea na Mola wake wakati yuko njiani. Ingekuwa mimi na wewe hapa mpaka tufike tunakokwenda ni hadithi za simba zote zimeisha, za chui zimeisha, za fisi alivyokuwa muhuni zimeisha, alivyokuwa mwoga zimeisha, anavyochekesha zimeisha. Tena afadhali ziwe za kweli, nyingi za uongo. Yaani unaongea utafikiri wewe ndio unaowafuga. Subhanallah. Hitima ngapi baina ya Makka na Madina? 16, anasema mwanaume wa shoka huyo. Bilaili, anasema usiku. Sawa, hizo hitima 16 anasema bilaili, usiku mnafanya hitima moja, wa binahari, na mchana pia nafanya hitima moja. Kwa ina maana katika masaa 24 alikuwa akipata hitima ngapi? Hitima mbili. Hapa ndo unaweza ukajua alitumia siku ngapi kufika Madina. Kama nasema alisoma hitima 16, kila masaa 24 hitima mbili, 16 ukigaia mbili, unajua safari yao ilikuwa ya siku 8. Sisi wajanja watu tunahesabu namna hii. Haya, wadakhaltu Madina, anasema nikaingia Madina, bimaana msafara ule ukaingia Madina, manake naye yumo ndani ya ule msafara. Kwa hiyo anasema akaingia Madina ndani ya ule msafara fi yaumi thamini, katika siku ya 8 baada salati al-asri, baada ya swala ya alasiri. Fasallaitu al-asra, nikasali alasiri fi masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadanautu min al-qabri, anasema na nikalisogelea kaburi. Fasallamtu ala nabii, nikamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walustu biqabrihi, nikaling'ang'ania kaburi lake. Huyo ni Imam Shafi Muhammad ibn Idris anasema walustu biqabrihi, nikaling'ang'ania kaburi la Bwana Mtume. Anasema faraaitu Malika, sawa, nikamuona Maliki ibn Anas mutazira, amejifunika biburda, mbulangeti mzito, mutahasha biukhra, mwingine amejizungushia. Qala, akasema hadathani Nafi'u, Imam Maliki, Imam Shafi kamkuta hapo. Hizi ni ijazi, ina maana hapo anakufundisha kwamba baada ya kufika hapo kuingia msikitini, mnaona sasa anaongea kama vile yuko peke yake, wakati alikwambia alikuja kwenye msafara. Ina maana ule msafara umefika naye ukamuonyesha kwamba bwana, hapa ndio msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bahati nzuri mtu wako yule pale. Hichi kinachofanywa hapa kinaitwa ijazi, yani maneno mafupi yenye maana marefu. Haya, anasema wakati anafanya hayo kwenye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema akamuona na Imam Shafi na ni Imam Maliki hapo. Kisha wakati yeye anafanya yale, Imam Maliki akasema hadathani Nafi, alipata kunisimulia Nafi an Ibn Umar, naye kayapokea kutoka kwa Ibn Umar an sahibi hadha alqabri. Ibn Umar haya kayachukua kwa bwana mwenye kaburi hii, anamuelekeza Imam Shafi yuko hapo kalikumbatia kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana naye anampa vipande anavyovijua kwamba huyu bwana wa kaburi hili amepata kusikiwa na Ibn Umar, na Ibn Umar amesikiwa na Nafi, Nafi ikasikiwa na mimi. Ndivyo inavyokuja silsila hapo, isnadi ndivyo inavyotengenezeka. Kwa hiyo ina maana na Shafi'i naye ndio alomsikia nani? Malik. Tunakwenda namna hii.
Wadharaba biyadihi ila kabri rasulillahi, na akakamata kwa nguvu kwa mkono wake kwenye kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akapiga kwa mkono wake kaburi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Shafi'i, Shafi'i akasema wakati huu radhiallahu, manake anasimulia hili sio wakati Imam Malik anazungumza. Sasa Imam Shafi anatueleza sisi Imam Malik alikuwa akizungumza haya akiwa katika hali gani? Anasema falamma raaitu dhalika, wakati nilipoona hivyo, hibtuhu mahabatan, nilimuogopa uogopaji adhima mkubwa sana, kwa maana nimejua huyu mtu ni mkubwa sana. Wajalastu, na nikakaa, haithu ntaha bil majlisa almajlisu, nikakaa sehemu ambapo mahala ambapo ndipo mwisho kabisa pa majlis, pale yanapoishia majlis ndio nikakaa hapo. Fa akhadhtu huda, nikachukua kimti, minal ardhi, katika ardhi. Faja'altu kullama amri, nikawa kila faja'altu kullama amla Maliku, kila Maliki akitoa taarifa ya kuandikwa haditha ya hadithi, Imam Maliki kila akitoa taarifa ya kuandikwa ya hadithi, katabtuhu biriqi ala yadi, natumia mate yangu kwenye kile kimti, kisha naandika kwenye mkono wangu. Angalia vituko hivyo. Wal Imamu Malik radhiyallahu anhu, na Imam Malik radhiyallahu anhu yanzuru, anaangalia ilayya, ananiangalia mimi, min haithu la alam, katika namna ambapo sikuwa nikijua kuwa huyu bwana ananiangalia. Hata nkadha almajlis, mpaka majlisi yakakoma, kikao kile cha darsa kikakoma. Wantadharani, akaningoja Maliku, Imam Maliki, an asrifa, ile nikishatoka pale sawa. Falam yarani, hakuniona wakati nilipotoka. Insaraftu, hakuona wakati nimetoka. Fa ashara ilayya, sasa akaniashiria. Sasa fadanautu minhu, sasa nikamsogelea. Maana Imam Malik alikuwa akisubiri kumwangalia yule mtoto. Je, ule mchezo wake atamaliza? Ule kuondoka pale sio kutoka kwenye majlis. Anatarajia kuwa ataacha kile kitendo alichokuwa kifanya ule mtoto cha kuchukua kimti kidogo. Kumbuka ni kijana wa miaka 14 tu maskini. Ana kimti kidogo dogo kaokota ardhini. Anakitia mate kisha anaandika kwenye mkono wake. Kwa hiyo Imam Malik akiwa akimwangalia wanasema kijicho upande kile. Yaani kama vile mhusika hajui unamuona. Na ni kweli Imam Maliki wakati akimchunga hivi Imam Shafi, kwa maelezo ya Imam Shafi alikuwa hajui kama yule bwana anamwangalia. Allahu Akbar. Raha ya watu wema. Sasa alipoona yule bwana haonyeshi dalili yoyote ya kuondoka kwenye hali zake zile, yani kuacha ule utaratibu anaofanya, fa ashara ilayya, akaniashiria, fadanautu minhu, asema nikamsogelea. Fanadhara ilayya sa'atan, asema aliniangalia saa nzima. Ina maana wakati Imam Malik anaendelea kuzungumza na watu na kutoa darsa yake, sawa, lakini huko anamwangalia bwana mdogo alomuona hapa. Thumma qala, kisha akasema, sawa, aharamiyun anta, Wewe ni mtu wa haram, maeneo matakatifu. Yeye kumuona tu akamwambia wewe ni mtu wa eneo takatifu, wewe ni mtu wa eneo takatifu. Kuntu haramiyu, akasema na ni mtu wa eneo takatifu. Si ametoka Maka? Qala amakiyun anta, basi wewe ni mtu wa Maka. Kultu, Shafi rahimahullah akasema makiyu, naam, ni mtu wa Maka. Qala, akamwambia akurashiyun anta, wewe ni Mkureishi. Kultu, Imam Shafi asema nikasema kurashiyu, ndio. Qala, akasema kamulati au swafuka, sifa zako zimekamilika, sifa zako zimekamilika. Lakini fika isaatu adabi, Ila sasa kidogo wewe una utovu wa adabu. Akaanza kumdadisi, akamwambia wewe kidogo una utovu wa adabu katika maongezi yao. Kultu, Imam Shafi sasa nikasema, wa maladhi raaita min su'i adabi, wewe umeona lipi katika adabu zangu mbovu hata ukaona sina adabu? Kala, akasema Imam Maliki, raaituka, nimekuona, wa ana wakati ambapo mimi hii wau ni wau hali wa ana na mimi umri alfadha rasul, nazileta kauli za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Ye mwenye katumia alayhi salatu wassalam. Mimi ninazileta kauli maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Talabu birikika, unachezea mate mwanangu. Angalia adabu ya Imamu Maliki wakati akizungumza hadithi za bwana mtume ilikuwa ni ya ajabu sana. Heshima yake alikuwa anazipa zile hadithi kwa sababu ya yule bwana alozileta, alozizungumza, ilikuwa ni ya namna ya kipekee kabisa. Sasa anamwambia huyu mtoto, wewe huna adabu. Unaona eh? Mimi ninaleta maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Umri alfadha, mimi ninaleta maneno rasul ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Yeye mwenyewe katumia alayhi salatu wasallam. Tala abu bilikika, wewe unachezea mate yako ala yadika, kwa kwenye mkono wako. Fakultu lahu, baada ya kusema haya maneno Imam Shafi rahimahullahu taala anasema nikasema kumwambia Maliki, adamtul bayatha, nilikuwa sichezei mate ila nilikosa wino. Fakuntu aktub, nikawa ninaandika matakulu, haya maneno unayosema hapa. Sikiliza kazi sasa, isikilize kazi mzee hapo. Sasa nilikosa wino nikawa ninaandika haya maneno unayosema hapa. Imam Maliki imemchanganya hii. Fajadhaba Maliku, akavuta Maliki yadia mkono wangu, ilaihi, kuuvutia upande wake. Fakala, akasema ma ara alaiha shay'a, mbona sioni kitu hapa? Maana mate ni kitu tofauti, utaandikaje na mate mahala alafu ukute maandishi? Akasema mbona sioni kitu hapa? Fakultu, Imam Shafi akasema, nikasema sasa, inna rikha la yathbutu ala yadi, mkono hauwezi ukabaki nani, mate hayawezi kuonekana mkononi. Walakini, isipokuwa sasa, fahimtu jamia ma hadathta bihi, yote uliozungumza hapa mimi nimeyaelewa. Kwa huku kukaa kwangu na kijiti changu nachukua mate naandika. Sasa hata kama we huoni hapo sawa, lakini yote uliongea mimi nimeyaelewa. Allahu akbar. Munzu jalastu, toka nilipokaa hapa, wahafiztuhu, na nimeyahifadhi, ila hin, hadi sasa, katoata, mpaka ulipomaliza maongezi. Fataajaba al-Imamu Malik, Imam Maliki aliajabika sana, min dhalika, na hili, huyu ni mtoto wa aina gani ya Rabbi? Mtoto wa namna gani? Allahu akbar. Fakala, akasema Imam Maliki, aid, haya rudia tena, alaya, yale maneno unaodai kwamba umeandika na kwa nikiyasema, yarudie sasa nikusikilize, walau haditha wahida, hata kama hadithi moja tu, sawa. Maana anashangaa inawezekanaje mtoto huyu wa miaka 14 15 huyu atumie mate kuwa ndo wino anaandika maneno ninayoongea, kusha anaambie kahifadhi haya maneno yote toka nianze kukaa hapa mpaka kikao kilipoisha. Qala Shafi radhiyallahu anhu, Imam Shafi akasema, faqultu, nikasema, hadathana Maliku. Sikiliza kazi sasa, hivyo ndio isnadi inavyotengenezeka na silsila inavyokuwa. Sawa, maana yeye sasa kayapokea kwa Maliki, anakuwa yeye ni mpokezi katika ile silsila ya Maliki. Sasa ametusimulia Maliku an Nafi, naye haya akayatoa kwa Nafi, an Ibn Umara, na yeye huyu Nafi kayachukua kwa Ibn Umara. Wa ashadtu biyadi Ila alqabri, sawa, nikaashiria kwa mkono wangu kaburini, kule kwenye kaburi ya Bwana Mtume, kaisharati kama alivyofanya Imam Malik wakati mvosikia akiongea, hata atu alaihi, basi mpaka nikamkadiria Imam Malik 25 haditha, hadithi 25 hadatha biha, alizozizungumza yeye min hina jalasa, toka alipokaa kwenye kikao, wakata ila wakati qati almajlisi, mpaka wakati majlisi yalipokatika. Hadithi zilikuwa ngapi kazungumza Imam Maliki? 25 kwenye majlisi hayo, toka alipokaa mpaka kikao kilipokwisha. Wasakata alqirs, sawa, na mpaka shilingi ilipoanguka. Hizi ni lugha za Waarabu, anamaanisha mpaka maongezi yalipokwisha. Majlisi yamekwisha na maongezi yafanyaje? Yamekwisha. Allahu akbar. Fasalla Malikul maghrib, basi Imam Malik akasali maghrib. Wa aqbala ala abdihi, akamwelekea mtumwa wake. Waqala, akamwambia Imam Malik anasema kumwambia mtumwa, khudh, mshike biadi sayyidika, mkono wa bwana wako, ilaika, kwako, kamata mkono wa bwana wako. Sawa. Imam Shafi anasimulia yalozungumzwa na Malik. Wasaala nuhudha ma'ahu, anasema basi hapo Imam Maliki akaniambia akanitaka anuhudha ma'ahu, ni ondoke pamoja naye. Qala Shafi, akasema Shafi rahimahullah, fakumtu ghaira mumtani'i, basi hapo nikasimama bila tena ya kufanya ujuvi kwamba labda na zuia zuia au nakataa kataa, ila madaa, kuyaelekea yale ambayo kayataka huyu bwana ameniitia, min karami, katika wema wake. Falamma ataitu dara, nilipofika nyumbani kwake bwana, adkhalani alghulam, yule kijana akaniingiza ila khalwatin fi dari, kwenye eneo la pekee katika nyumba. Waqala li, akasema kuniambia mimi, alqiblatu fil baiti hakadha, kibla kwenye nyumba hii kiko upande huu. Wa hadha ina, na hichi ni chombo, fihi ma'u, kina maji. Wa hadha baitul khala, na chooni ni hapa. Qala Shafi, akasema al-Imamu Shafi radhiyallahu anhu, fama labitha Maliku, hakukaa sana Maliku radhiyallahu anhu, hata akbala huwa, mpaka akaja yeye, huwa yeye wal ghulam, na yule kijana, hamila, wamechukua tabakan sahani, fawadhahu min yadihi, akaiweka kwa mkono wake. Wasallama al-imamu alayya, akanisalimia imam. Thumma qala lilabdi, kisha akamwambia yule mtumwa, aghsil alaina, haya tuoshe vitu vyetu sasa. Sawa. Bimaana ya vile vitu vinavyotakiwa kuoshwa pale, bimaana ya kuwaosha mikono wale mabwana, ni mabwana zake. Sawa. Thumma wathaba al-ghulam, kisha mtoto yule akainuka kwa kasi, ila ina, kukiendea chombo, wa arada an yaghsila alai, akataka anioshe mimi mikono yangu awala kwanza. Fasaha alaihi Maliku, Malika akapiga kelele, akampigia kelele bwana. Waqala alghuslu fi awali ta'ami li rabbil bait. Sawa bwana mdogo, wakati wa kula anaofaa kuoshwa mkono kwanza ni bwana wa nyumba. Angalia watu walikuwa wakizingatia adabu na kujali heshima. Sawa. So unajifanyia finyia vitu ovyo tu. No. Unafuata vitu kwa maelekezo. Unafuata maelekezo alafu unafanya vitu. Unajifanyia fanyia tu namna gani bwana? Ana rabbul bait. Kwangu hapa huyu ni mgeni, wewe unamnawishaje mgeni kabla? Wakati mimi ndio ninojua pataliwa nini na kinatoka wapi. Ala. Naam. Haya. Hasa anasema hichi ndio chakula cha kwanza ambacho mgeni huyu anakila nyumbani kwangu. Basi aina ya unawaji kiadabu ni vizuri unawishe mimi.
Wa fi akhiri taami, tukishamaliza kula sasa, basi lidhaifi, mtu wa kwanza kuoshwa mkono awe nani? Mgeni. Lakini tunapoanza kula, wa kwanza kuoshwa awe nani? Mwenye nyumba. Tukimaliza kula, wa kwanza kuoshwa awe nani? Mgeni. Qala Shafii, akasema alimamu Shafii radhiallahu anhu, fastahsantu dhalika, nikalifanya hilo jambo kuwa ni zuri sana, yani nimependezwa nalo sana, minal imami Maliki, kutoka kwa Imam Maliki mwenyewe radhiallahu anhu, kwa yeye ndo anayetoa somo kama hili, hilo jambo likanipendeza sana, yani hilo jambo likanipendeza sana. Haya. Wasaaltuhu an sharhihi, nikamtaka hili jambo lishereheshwe, yani likunjuliwe. Nini hasa maana yake maneno kama haya? Imam yamemvutia sana Imam Shafi. Sasa ikabidi nimuulize bwana mkubwa. Faqala, akasema innahu yad'u nasa ila karamihi, kwamba yule mtu mwenye mali, mwenye nyumba, yeye ndo anoita watu ili wakatumie ukarimu wake. Fahukumuhu, basi hukumu yake huyu, an yabtadia bil ghusli, huyu ndo anaotakiwa aanze mwanzo kunawa. Huyu ndo aanze mwanzo nini? Kunawa. Wa fi akhiri ta'am, sasa mwisho wa chakula, yantadhiru man yadkhulu fayakulu ma, huyu mtu yeye anasubiri kama atakuja mtu mwingine apate kula naye. Kwa hiyo ni vizuri awe wa mwisho mpaka watu wanawe wamalize, mpaka kila kitu awe wa mwisho, ili pahakikiwe kwamba hakuna mtu mwingine tena atakaye kuja. Kwa hiyo atanawa mwisho, kwa maana ya kwamba ametekeleza zile nidhamu za namna ya kusubiri kama kuna mtu mwingine wa kuja kula. Qala Shafi, akasema Shafi radhiallahu anhu, fakashafa al-imamu radhiallahu anhu tabaqa, hapo imamu akafungua sahani, fakana fihi sahafatani, kulikuwemo na sahani mbili, vyombo viwili, tuseme lugha nzuri, vyombo viwili. Fi hidahuma laban, katika kimoja wapo yapo maziwa, wal ukhra, na kingine tamru, kuko na tende. Fasamma Allah, akataja jina la Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Wasamaitu, na mimi nikataja jina la Mwenyezi Mungu. Sawa. Haya. Fa ataitu ana wa Maliku ala jami'i ta'am, basi mimi naye Maliki tukawa tumeongozana katika chakula chote kule, huku tunakula sawa. Wa alima Maliku, na akajua Maliki, ana lam inna anna, kwamba sisi lam na'khudhu min at-ta'ami al-kifaya, kwamba katika kile chakula tunachokula hatuchukui kiasi cha kutosha. Tunakula kidogo sana, hatuchukui kiasi cha kutosha katika chakula, yani tunakula kidogo, ndo maana yake. Faqala li, akasema, ananiambia mimi Imam Shafi anasema, ya Aba Abdillah, Baba Abdallah, hadha juhudun min muqilli, hichi ndio kiasi kilichopatikana kutoka kwa mtu ambaye alicho nacho ni kichache. Ila fakirin maadami. Sawa, chakula chenyewe kinapatikana kutoka kwa mtu mwenye kiasi kidogo alichojaliwa kupata katika bidii yake ya kutafuta, kisha kampa kile alichokipata fakirun maadamu, mtu ambaye naye ni fukara, hana chochote, yani yeye duni, amemkaribisha mwenzake ambaye naye ni duni. Angalia kiasi cha kukaa tu kuzungumza kidogo, amemjua Imam Shafi kwamba naye ni mtu wa kidogo vile vile. Fakultu la udhura alayya, sawa ya sorry, la udhura ala man ahsana, hapana udhura anaotakiwa kuutoa mtu aliyofanya vizuri. Makaribisho yako ni mazuri sana. Innamal udhura ala man asa, innamal udhura ala man asa, udhuru anaweza kutoa mtu alokosea, na sikuona kosa lolote katika makaribisho yako. Fa aqbala Maliku, basi akaingia Malik akaanza yasaluni, ananiuliza ani ahli Makka, kuhusu watu wa Makka, hata danat isha, mpaka swala ya Isha ikakaribia.
Al-akhir ya mwisho kabisa. Thumma qama anni, kisha akasimama akaniwacha. Wakala akasema hukumul musafiri, hukumu ya mtu msafiri an yakila taabu, ni tabu yake kuwa ni kidogo. Kwa hiyo nisikuchoshe, tabu yake mtu alosafiri anatakiwa iwe ikapumzika kidogo, bila istijai, kwa kujistarehesha kwa kulala. Kwa hiyo mimi ninakwenda, wewe fanyeje? Wewe lala. Basi anasema fani mtu. Anasema bwana mkubwa fani mtu. Basi nikala. Lailati, usiku wangu huo. Falamma kana fi thuluthi al-akhiri, ilipokuwa ni theluthi ya mwisho mina laili ya usiku, kala alayya Malik albaba, akanigongea mlango Malik. Faqala li as-sala, theluthi ya mwisho ya usiku. Malik kamgongea mlango mgeni wake Shafi, akaambia swala, yarhamukallah, haya amka tusali ureheme. Faraituhu hamila ina, nikamwona kabeba chombo, fihima, kuna maji ndani yake. Ndani yake kuna maji. Sawa. Anasemaje? Fatabasha ala dhalika, ikatokea hali kidogo ya kusikia unyonge juu ya hili. Faqala, akasema la yara kama raaitahu, yasikusumbue haya unayoyaona yakakutisha. Vile yeye anapomhudumia, ina maana Imam Shafi ile hali imemtia nini? Unyonge. Yani mimi sasa ninahudumiwa na mwanachuoni mkubwa kama huyu. Basi akaona ile hali akamwambia, haya unayoona yasikusumbue. Lakini Imam Shafi anaona dhiki, basi fakhadamahu dhaif. Fakhidmatu dhaif. Sawa, hii ni katika utaratibu wa mtu kumhudumia mgeni wake. Mimi ni mwenyeji wako, sasa hii ni khidmatu dhaif. Mimi ninatakiwa kukuhudumia, wewe ni mgeni, usione tena habari ya huyu shekhe wangu. Wewe ni mgeni hapa. Basi faradhi. Sawa, akaridhika. Qala Shafi, Imam Shafi akasema radhiallahu anhu, fatajahaztu, nikajiandaa lisalati, kwa ajili ya kuswali. Wasallaitu alfajra ma imam, nikaswali alfajiri pamoja na Imam Malik fi masjidi Rasulillah, katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wannasu la ya'rifu ba'dhum ba'd, watu hawajuani huyu na yule, min shiddati alghalasi, kwa sababu ya giza. Sawa, watu hawajuani humo msikitini, huyu nani yule nani, kwa sababu ya giza. Wajalasa kullu wahidin minna, na kila mmoja akakaa katika sisi, fi musallahu, pale pale mahala aliposalia, yusabihu Allah, anamsabihi Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ila antalati shamsu, mpaka jua lilipotoka, ala ruusi aljibali, katika vilele vya milima. Fajalasa Maliku fi majlisi, akakaa katika majlisi yake bila amsi ile ile alokuwa kakaa jana. Wanawala nini Muwatta, akanipa Muwatta kitabu chake amlihi, ili nipate kuitoa ile Muwatta, mimi niitoe mimi Muwatta. Imam Shafi sasa, katika jumla ya heshima ambayo Imam Malik kamfanyia Imam Shafi, makaribisho makubwa sana, maadhimisho makubwa sana. Angalia, mgeni anafika darasa asubuhi, anakaa anakabidhishwa kitabu cha Imam, yeye ndo akilete kwa watu. Waqra'u, na mimi ndo nisome, ala nasi, niwasomee watu. Wahum yaktubuna, na wenyewe wanaandika. Qala Shafi, akasema Imam Shafi radhiallahu anhu, fa ataitu ala hifdhihi min awwalihi ila akhirihi, kaambia nikamletea sasa taarifa ya kuwa nimehifadhi kitabu hichi toka mwanzo mpaka mwisho. Yani kuanzia hiyo siku alipomwambia kaa hapa, akamkabidhi hicho kitabu, basi Imam Shafi alikikisomesha hicho kitabu hapo msikitini tangia mwanzo mpaka mwisho kwa hifadhi. Ndicho anachomaanisha kwamba hakutumia tena kile kitabu alichopewa na mzee. Kapewa kitabu, Yeka kihifadhi kaeka chini hapo vizuri, halafu vinamwagika vitu hadithi moja baada ya nyingine toka mwanzo mpaka mwisho. Kahifadhi Imam Shafi, yani ameuhifadhi Muwatta wa Imam Malik wa huwa bimaka, bado yuko wapi? Maka. Katika jumla ya vibweka na mtoto mdogo huu aliyomuonyesha Imamu al-Aimma. Allahu Akbar. Basi inshallah tutakuja, tutaendelea kuanzia hapa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atufanyie sahari kadhalika mpaka mwisho wa hichi kisa kitakakotupeleka. Wabillahi hauli wa atisami wa quwwati wa nasri wa ta'idi. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Nimependa ndugu zangu nikupeni kidogo vitu kama hivi vinaamsha hisia, lakini vinatia hamasa. Mtu ataona raha ya kusoma, lakini pia hapa anajifunza mambo mengi, adabu za namna ya kukaa na wanachuoni, nidhamu ya jinsi ya kukaa nao na namna ya kuendana nao katika majlisi. Siku hizi sisi hivi tulivyo, mtu anaingia msikitini hawamjui watu, hawajui, basi utamuona tu, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kidogo na mada kulu muhdathati bidaa wa kulu bid'ati swala finali wa finali swala. Kwanza adabu huna, nidhamu huna, hata taratibu za kufika kwa watu ukajitambulisha. Angalia nidhamu hizi zinavyotakiwa ziwe. Ukifika sehemu, kwanza cha kwanza ujitahidi wenyeji wa pale wakujue wewe nani, umetoka wapi, umekuja kufanya nini, Halafu ndo wale wageni watajua, wenyeji watajua sasa kwa aina hii ya mtu makaribisho yake yanafaa yaweje, mapokezi yake yaweje, uweko lake yawekweje, mahala pake yawekwe wapi. Unajipangia pangia tu, alafu unakuja kutuambia dini dini ya wapi? Upuzi mtupu. Kwa hiyo nataka kupitia masomo kama haya mnajifunza vitu, mna vinakili na inshallah vitatufaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.